Wewe mambo mengine tushaongea kiuni, umenielewa au vipi? Mimi nimekwambia yani kuhusu mazingira mengine, kuhusu pesa nini ile, yani kuhusu pesa tushafanya mambo yetu na mwenyewe nyingine umekuja kumalizia mwenyewe. Ila kuhusu vitambulisho nini vipo kwa Kidiga.
Kwa hiyo maana utakuniambia jana ulivyoniambia vile vitu ushavipiga, kumbe ulikuwa unamaanisha kweli.
Sasa kumbe niongee vipi sasa kiuni, tushaelewana tayari.
Nisikilize. Na ndio maana nakwambia siku zote ukiniambia swala la ndoa mimi huwa nalikataa sana. Kwa sababu ya tabia zako hizi. Kwa nini ubadiliki? Mara ngapi nakwambia kuhusu swala la kukaba unielewe?
Baby, kila siku tunaongea swala hilo hilo tu, mbona unashindwa kunielewa? Yani kiuni nielewe, yani mimi mwenyewe nimekudeliver, nimekupenda yani nakupenda yani baby. Ndio maana nimekubaliana na yote. No, eh.
Unanipenda. Sasa kama unanipenda naomba uniahidi, utaacha hizo tabia zako za ajabu ajabu.
Ndio.
Kwa hiyo vitambulisho vipo kwa Kidiga.
Eh, vipo kwa Kidiga.
Basi sawa, itakuwa vizuri kwa sababu hivyo vitu vingine vinawezekana kununulika. Lakini laini kadi ni vitu vya umuhimu vinapatikana kwa shida sana. Kama hivyo vipo kwa Kidiga basi hamna shida.